Shalom, shalom, shalom. Karibu tena katika kipindi chetu cha Kaa Uweponi, na leo ni maswali na majibu ndani ya Amenaswa. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, tunakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Baba Mungu, jifunue tena kwetu kupitia kipindi hiki, ukaseme na watu wako katika jina lako Yesu, amen. Basi ni wakati mwingine tena ambapo tunaendelea na kipindi chetu. Kwa muda wa wiki sasa tumekuwa tukiangalia juu ya kuisikiliza sauti ya Mungu ili urudishiwe zile baraka zako. Kwanza uyajue mapenzi ya Mungu. Unaweza ukaomba uko nje ya mapenzi ya Mungu, si ndio? Yeah? Unaomba uko nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maombi mazuri ambayo yana majibu mazuri ni ambayo yapo katika mapenzi ya Mungu. Sasa unayajuaje mapenzi ya Mungu? Ni lazima umsikilize sauti ya Roho Mtakatifu ujue. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia hayo, kuijua sauti ya Mungu, Mungu huwa anaongeaje, utayajuaje kwamba haya ni mapenzi ya Mungu? Nafikiri kwa kiwango sasa watu unaweza ukafika mahali kwa sababu umejua kwamba Mungu anaongea. Mwingine kila siku alikuwa anasubiri tu na mimi nionekaniwe, na mimi nitamkie, lakini sasa akitamka Roho Mtakatifu utaelewa kwamba ni yeye amesema na wewe, sio mpaka apostle fulani au prophet fulani aseme ndio useme Mungu amesema na mimi. Wakati anaongeaga na wewe kila siku chumbani kwako, lakini shingo ngumu, kichwa kibishi, hutaki kumsikia. Kwa hiyo ujue Mungu huwa anaongea na wewe. Alafu pia unapopata ndoto au Mungu kakufunulia chochote, uwe mtafiti. Fanya uchunguzi, yani anza kujihojihoji we mwenyewe juu ya kile ulichokiona. Kifuatilie. Hii ndoto nimeota ilikuwa ina maana gani? Kwa nini nilikuwa hapa? Mbona nimekumbuka hivi? Hayo maswali unapojihojihoji ndio Mungu anaongea na wewe. Musa alipoona kichaka kinawaka moto akiteketei, alisema nitageuka nione maono haya. Kwa hiyo zile process zinakusababishia unapata ufafanuzi mkubwa zaidi. Basi tutaendelea na Amenaswa. Tuangalie kuna vitu ambavyo Mungu anavyojifunua kwetu kupitia Amenaswa. Na wengine unakuta ameota ni ndoto, lakini wakati tunaomba Mungu anaanza kuzifafanua hizo ndoto kwa staili ya ajabu tena. Hii inaitwa Amenaswa. Hivi iko mlango gani kwenye Biblia?
Mtumishi, kabla hatujaingia kwenye Amenaswa, naomba kuuliza swali. Hivi tunavyoambiwa kwamba hatuwezi kutumia Agano la Kale, hivi kwenye Biblia hamna andiko ambalo tunalotumia la Agano la Kale? Alafu isitoshe, kwa nini bado tunatumia bado kutoa sadaka na wakati ni Agano la Kale? Kwa nini bado tunaendelea kutumia? Kama kwa mfano Agano la Kale halitakiwi, tufunge tu kwamba hata neno la Agano la Kale tusilisome. Tuende kwenye Agano Jipya, kila kitu tutumie Agano Jipya.
Nani alikuambia usitumie Agano la Kale? Hata leo kuna maandiko mengi ya Agano la Kale. Mbona nimesoma Samueli, nimesoma Isaya.
Asa, kwa nini mimi nakuja pale kwenye kuko?
Nani kakwambia usitumie Agano la Kale?
Subiri mtumishi. Bado tunaenda, kuna somo lilifundisha. Bado tunaenda pale kwamba ulisema kukopesha riba. Lakini kwenye Agano la Kale imekatazwa riba. Sasa kwa nini nitumie lile Agano la Kale bado mimi niendelee nitumie Agano Jipya na wakati Agano la Kale likataza?
Yesu aliwaambia Mafarisayo, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko na wala uweza wa Mungu. Maandiko kwanza lazima uyajue Pale walimuuliza swali la ikifika mbinguni huyu aliolewa na huyu na huyu akamwacha na huyu akamwacha. Ilikuwa ni dini ile ya Masadukayo. Nani atamuoa kule mbinguni? Yesu akamwambia, mnapotea kwanza hamyajui maandiko, alafu hamujui uweza wa Mungu. Huyu alijichanganya kwa sababu hayajui maandiko yanasemaje juu ya mbinguni. Akasema mbinguni hawaoi wala kuoana. Unaona? Kwa hiyo Agano la Kale ni kivuli. Yaani Agano la Kale lilikuwa likinyoosha kwamba kuna mtu anakuja. Sawa? Ni sawa sawa. Tofauti. Nilipokuwa najiandaa kwenda Marekani, nilipata story nyingi sana za Marekani. Na picha kabisa ya Marekani nilikuwa naiona, yani imagination inasema jinsi ulivyokuwa unahisi. Lakini nilipofika kule kuna vitu naona okay, tuzungumze. Wanasema Agano la Kale ni kivuli, Agano Jipya ni mtu kamili. Sasa nitaona kivuli kirefu, alafu kwa hapa mbele kimetuna kidogo, nitajua huyu ni mwanamke na ni mrefu. Lakini akitokeza mwenyewe ndio aha, kumbe ni mweupe, amevaa gauni la blue. Unaona? Agano la Kale lilikuwa sio kwamba sio mtu, ni mtu, lakini akiona ni kivuli. Lakini agano, ndio maana Yesu anasema sikuja kutangua hata yodi moja, lakini nimekuja kutimiliza, kukamilisha. Yaani mtu kamili sasa amekuja. Ndio maana anasema mliambiwa, imenenwa, lakini mimi nasema. Pale imenenwa. Unaona? Usiue, lakini mimi nasema anayemchukia mwenzake ni muuaji. Unaona? Amri mpya nawapa. Amri zote 10 sasa zimeenda wapi? Sio kwamba ni mbaya zile amri 10, lakini anasema amri mpya nawapa, pendaneni. Ina maana hizi zote 10 zimewekwa ndani ya upendo. Maana kumuua mwenzako si humpendi. Kuzini au kuchukua mke wa mtu si ni kwamba huna upendo. Kwa hiyo upendo umezibeba zote zile 10. Sasa akaanza kutufundisha juu ya upendo. Zile sheria zote ambazo zilitungwa, lengo lake alikuwa baya. Lengo lake lilikuwa kufanya watu waiogope dhambi. Ndio maana ilikuwa jiwe, ukifanya hivi piga mpaka afe mtu. Unaona? Yaani ni namna fulani ilikuwa inaonyesha kwamba Mungu anachukia dhambi. Na hasira zake zote sasa akazimalizia kwa Yesu pale msalabani. Sasa ameonyesha jinsi anavyoichukia dhambi. Lakini Agano Jipya ameonyesha jinsi anavyompenda mwanadamu. Unaona? Ninaichukia dhambi lakini ninampenda mwanadamu. Sasa akaonyesha upendo wake kwa mwanadamu kwamba heri nipigwe, niumizwe, lakini huyu apone. Ndio maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa kanuni za Agano Jipya ni tofauti kwa sababu swala ni lile lile, unaona, ni lile lile, lakini namna linavyoshughulikiwa. Sasa hili kama hili la riba na nini, ni kwa sababu mtu tu hajui maandiko. Maandiko kuna kitu kinaitwa background, alafu kuna kitu kinaitwa context. Background ni kwamba historia ya hili andiko ni nini. Mfano kiriba. Siku hizi kuna kiriba. Sasa ukitaka kuelewa maana ya kiriba mpaka ujue hivi leo kiriba ni nini, kinakuwaje kuwaje. Maandiko unakuta nyakati zile walikuwa wanatumia kitu hiki, lakini siku za leo kinatumika kitu hiki, lakini kina maana ile ile. Aliposema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera. Unajiuliza bendera mbona ina kijani, blue, nyekundu? Unaona? Lakini kwa zamani inaona bendera ilikuwa nyekundu. Sasa unajiuliza Leo ukitaka umweleze mtu vizuri, kumfafanulia mtu, si lazima utumie kitu chekundu cha leo. Kwa hiyo si kwamba Biblia ni uongo. Kwa nini bendera nyekundu na nini? Hii ni kwamba mtu haelewi tu maandiko. Na vitu vingine uweza wa Mungu. Yaani Roho Mtakatifu hajakufafanulia. Umefafanua kulingana na principal wako alipokufundisha kwenye Bible school. Sasa sijui ulikutana na Bible school fake, maana Bible school zinategemeana mwalimu anayefundisha hapa. Kuna mwingine anauelewa, mwingine hana uelewa. Mfano nilipokuwa Marekani, wenyewe issue za mapepo hawajazama ndani sana. Kwa hiyo kuna vitu walikuwa hawavielewi. Lakini kwa sababu ile mwalimu alijua karama ziko tofauti tofauti, alikuwa ananiinua mimi niwaelezee watu jinsi ya kutoa mapepo kabisa. Yeye mwalimu anasema hiyo mimi kwangu kidogo inanipiga chenga. Yupo huyu hapa. Na kuna kipindi niliaga nikasema ninaenda kutoa pepo fulani wanasumbua huko Atlanta. Sasa unasema ukamtoe kabisa pepo. Sasa nikawaeleza, unawafafanulia, nasema maana ni karama zipo, lakini unakuta huyu ana ujuzi zaidi, huyu ana uelewa zaidi. Sasa ndio maana unaambiwa mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Mungu anapofanya kazi zake hujui. Wewe unabaki tukubisha. Hakunaga miujiza, miujiza ilikuwaga zamani, lakini ipo. Unaona? Kwa hiyo kuyajua maandiko ni kwenda Bible. Ndio maana Bible school ni ya muhimu. Unapoenda Bible school unajifunza maandiko. Lakini kuna maandiko unaweza ukajifunza ukaambia tu hata kunena kwa lugha hakupo. Na anakuchambulia maandiko. Huyu ni kwamba anayajua maandiko lakini haujui uweza wa Mungu. Hajui, hamjui Roho Mtakatifu. Anasema kunena kwa lugha iliishia tu pale pale kwenye matendo. Na anakutafutia maandiko. Au kama ukisikia Waislamu na Wakristo wanabishana, utaona tu shida ni kwamba mmoja anayajua maandiko lakini haujui uweza wa Mungu. Na mwingine, kinachotakiwa uyajue maandiko na ujue uweza wa Mungu. Na ndio maana akasema andiko lenye pumzi ya Mungu ambao limetafsiriwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Leta amenaso. Nielewa? Soma Agano la Kale, ni zuri sana. Alikuwa anaona maono, alikuwa anaota ndoto, haoni. Umefanya nini?
Mimi ndo nafunga, sitaki aone mambo yetu, sitaki aone.
Wewe ni nani?
Si ametukataa.
Wewe ni nani sasa?
Mimi ni roho za mizimu.
Mizimu.
Mimi ni mizimu ya kwa upande wa babake.
Mmepataje uhalali kwake? Mlipitia njia gani?
Anatukataa, anatukataa.
Si huwa anaomba sana.
Mimi sijaondoka.
Hujaondoka?
Sijaondoka, nipo.
Pamoja na maombi anayoyaomba. Unatembea naye?
Natembea naye, nimejificha.
Umeficha sehemu gani?
Najificha kwenye uso wake.
Upati moto anapoomba?
Napata kidogo, nasogea, alafu narudi. Akiomba sana, nikipata sana maombi nasogea pembeni, alafu narudi.
Wewe unapitia njia gani?
Narudi.
Wewe unarudia njia gani?
Namkumbusha kifo cha mtoto wake, alafu anahuzunika, alafu na mimi naingia. Akianza kuwaza mimi naingia.
Misa manzo. Huo uchungu wa mauti ambao umeweka ndani yake na uondoa. Haya, toa hiyo roho ya uchungu ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanaungua. Haya, huo uchungu acha uondoke kwa damu ya mwana kondoo. Toa uchungu wako kwa jina la Yesu. Mauti ribo sasa, nguvu za Mungu zipite. Hiyo roho ya uchungu inampa adui nafasi kwa jina la Yesu. Toka, achia, aondoka.
Yes.
Uchungu toka na ng'oa hilo shina la uchungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Robromosa katana.
Yeah.
Noko probosa yes. Apate amani. Ribo sanda da. Kuanzia leo amani ipitayo akili zote iwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hallelujah. Amen. Aswa. Huyu shida yake ilikuwa kwamba mtumishi, siku hizi sioti tena ndoto, sioni maono. Anaona ni tatizo. Mwingine anaweza kuona ni kitu cha kawaida tu. Sasa ndio inabidi tuangalie kwa nini haoti ndoto, kwa nini haoni maono. Nasikia jamaa analalamika ametukataa, roho za mizimu hizo, ametukataa. Na akwambia ni mtu mpendwa tena ametoka na yuko kwenye mfungo sasa, amekuja sasa. Unaona? Sasa tumeona lile swali unaulizaga sana, mtu yuko na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anamuona tu ana
Hata hivyo mtumishi, kabla hiyo ya kwanza ya Roho Mtakatifu, swali langu ni kwamba ndio yuko na Roho Mtakatifu hapo ni mpendwa, alafu ogopa bora hata huyo basi huyo pepo angekopa labda yuko kwenye mwili, labda tumboni au yuko wapi, haonekani, lakini huyo pepo yuko usoni hapo, anaomba, anaenda kabisa na kanisani anapiga fire kama kawaida.
ikuaje? Anasogea pembeni kwenye uso. Yeah. Na usifikiri kazi yake ni kuzuia ndoto tu, anarudi. Yeah.
Hapo sasa kwamba
Na hapo usoni usifikiri anafanya kazi moja tu. Wewe unafikiri ni ndoto tu. Kibali unakuta kimeshaondoka. Kwa nini akae usoni hapa? Unashangaa tu watu wanakuchukia. Sasa.
hapo ni mizimu mtumishi. Sasa huu mzimu una uhalali gani wa kukaa ndani yake mpaka hata anapoenda kanisani anapigwa fire, au uondoke huo mzimu huko tu unasogea unarudi. Anakuja anafunga, mwenyewe anaomba.
Ndio hiyo umetoka na raha zako kanisani, umefika nyumbani tunakuta mtambo umerudi pale pale. Mpaka unajiuliza ni nini? Nilale kanisani au? Na mimi nimeliuliza hilo swali moja kwa moja. Wewe muzimu, ni nini kinakupa? Maana kama unapitia changamoto yoyote ambayo shetani amepata nafasi, cha kwanza sio kupiga faya na kulipua na kukanyaga. Unajua una vifungu vya kutosha za kumlipua. Mara utumie radi, utumie nini, marungu. Cha kwanza cha kujiuliza, ameingiaje? Sasa hilo swali watu hawataki wala kulifuatilia. Ameingiaje ndani yangu? Kwa nini hii hali inanirudia rudia?
Jana nilikuwa na hilo swali mtumishi.
Yeah.
Nilikuwa kwangu mimi najisemea mfano mimi na nilikaa jana nikawa namuuliza rafiki yangu mmoja, nikawa naambia kama kuomba nahisi niko kwenye wokovu karibia miaka 10 sasa.
Yeah. Yeah, 10.
Sasa katika huo wokovu wangu kila siku ninaomba, naenda napiga fire, ninafunga, lakini hichi kitu hakitoki. Sasa swali langu nikopo nauliza ni kwamba hatukujua kuna kitu tunatakiwa kufanya ili tuweze kutoka kwenye hivyo vifungo, ama watumishi hawakujua maombi ya kuongoza ili hao watu watoke kwenye kile. Unajua bora umueleze mtu kweli ili atoke kwenye ile nira iliyomshika, kuliko mtu anaenda miaka, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, yuko kwenye shida hiyo hiyo. Kwa nini kama ni kitu basi ufundishe, mwambie huyu mpaka atoke, wewe bwana, yeye nenda chucho na Mungu wako kaombe. Ukishamaliza kuomba na Mungu, Mungu atakufunulia, kuliko kila siku napiga fire, kila siku ninafunga, miaka inaenda, vidonda vya tumbo hivyo vinachachamaa, sioni mafanikio, sioni mabadiliko.
Unajua swali unalouliza hata wanafunzi walimuuliza Yesu. Ndio uzuri wake. Anambia wamepiga fire, hola. Wamefanya vyote. Wakamuuliza Yesu. Kwani Yesu alipofika ni kitu ikaondoka chapa. Yesu, kwa nini sisi haikutoka? Akasema namna hii Haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sasa watu wamechukulia ndio jibu la matatizo yote ni kufunga na kuomba. Yeye alisema pepo la namna hii lazima ufunge na kuomba. Lakini sio kwamba kila pepo ni lazima ufunge na kuomba. Unaona? Ndio maana unatakiwa uyajue maandiko, ulijue neno la Mungu, na katika changamoto ninayoipitia neno nitakalosimamia ni lipi. Lingine ni lile ambalo nilikuwa nawaambia, inasema ungameni ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuna ingine ni ungame, wewe umeficha makorokoro yako, hutaki hata mtu ajue. Alikuja dada mmoja hapa, kila akija namuombea anapigwa chini, anagaragara, anainuka, anaondoka, anakuja tena. Sasa akasikia mafundisho juu ya rehema niliyokuwa nafundisha, akasema, mtumishi, kuna kitu sijawahi mwambia mtu yeyote, lakini nasikia huku Roho Mtakatifu ananiambia mwambie mtumishi leo. Sema hapa nilipo nimetoa mimba mara tatu. Nikiwa kuna moja tulishirikiana na mamangu, nyingine tulishirikiana na boyfriend wangu, nyingine nilipokuwa mzoefu hata mama ajui nilifyatua mwenyewe. Yeah. Lakini wakati tunaendelea na haya maombi nasikia ndani nikwambie. Naona. Basi hapa ni andiko lipi? Sio funga na kuomba. Funga sana tu. Utaishia hapa. Andiko linalosimama sasa hapa ni ungameni ninyi kwa ninyi. Confess each other. Sawa. Kuna kitu kinaendelea ndani yangu. Sasa alipokiri tu lile, ndugu alifunguliwa kwa namna isiyo ya kawaida. Tena yani haikuchukua hata sijui sekunde ngapi. Nguvu za Mungu zikashuka, yuko vizuri. Safi. Kwa hiyo sio kwa sababu Yesu alisema namna hii isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ukikosa kazi kufunga na kuomba. Ukinani, kumbe kila changamoto ina namna yake ya kutatua. Ndio maana unaona Yesu kuna kipofu. Sawa, alimpaka mate, akamwambia nenda kanawe. Mwingine akamtoa pale alipokuwa akampeleka kijiji kingine. Mwingine alimuombea akamuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Akasema muombea tena. Sasa mwingine anasema ukiombea tu mara moja usirudi tena, hauna imani. Akamuombea tena, akasema tena saizi unaona nini? Sasa saizi naona watu kama watu. Shida ni kukosa maarifa. Kinachoteketeza wengi hawana maarifa. Na wakati mwingine wamefundishwa maarifa ya uongo. Kukombolewa sio issue ya siku moja ndugu yangu. Ni hatua na inakutegemea wewe jinsi gani unapokuwa na kiu ya kutoka kwenye hiyo hali.
Samahani mtumishi, mzimu na pepo wana utofauti gani?
Ya tuseme ziko aina nyingi sana. Mimi siwezi kuingia kindani huko, lakini ndio maana unasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni pepo wabaya, wakuu wa giza, mamlaka, majeshi. Kwa hiyo hiyo tu inatuonyesha kwamba kuna vitengo mbalimbali, lakini chanzo chao wote ni shetani. Kwa hiyo ukianza kuchambua hapa nakwambia tutakesha. Nikwambia wapo sijui wa mizimu, mafrimasoni nao wana vitu vyao vya aina yake, kuna vya aina. Lakini kwa jumla tu mizimu ni roho za kifamilia. Kiingereza wanasema familiar spirit. Yaani roho ambazo zinakujua wewe tangu wakati wa Adamu. Yaani ziko kwenye damu yako. Ndio maana hata changamoto zinatofautiana. Waebrania anasema dhambi kuzingayo kwa upesi. Kila mtu kuna vitu kuna changamoto tofauti tofauti. Kuna mwingine yuko namna hii kutokana na ukoo wao. Kama hata kimakabila tu. Sasa kabila fulani dhambi inayoyatesa Wahaya, Wachaga. Yaani iko dhambi ya ukoo.
Hizo zote ni roho za kifamilia. Sasa hizo zinabebwa na roho za mizimu. Unaona kwamba kulikuwaga na changamoto hii, labda kwenye ibada tulikuwa tunawaabudu watu fulani. Na siku nilikuwa namuombea mmoja akasema, wewe huyu mtoto tulikabidhiwa ukoo wao miaka 600 iliyopita. Leo ana na yeye alitoka huko mahali fulani kwa nabii fulani, akaenda kwao kwa hasira baada ya kuambiwa inayosumbuliwa ni mizimu inamsumbua. Akaenda ngoa misale kule Uchagani. No, kilichomtokea alifilisika kila kitu. Sasa siku namuombea, alituletea mchezo, katoka na vimajimaji vyake kule akatuchokoza huku. Sasa miaka 600 tumeushika huu ukoo, na wakasema na ajenda zao na sera zao ambazo wanazipitisha kwenye ule ukoo, na asiyefuata hawezi kufanikiwa. Sasa huyu unaona anasema ametukataa. Ni wakina nani amewakataa? Unaona? Ndio maana tumemzima, hawezi kuona maono tena. Yaani ndio maana unakuta mtu anafanya kwa kustruggle sana mambo ya kimungu, kinachokusumbua ni hayo mambo ya nyuma. Sasa deliverance au ukombozi ndio unakusaidia. Ukombozi sio kwamba hujaokoka. Umeokoka vizuri sana, lakini wokovu wako unasota sana.
Sasa mtumishi, kwa mfano unaweza ukakuta ni mtu yuko, ni mtu anaomba sana, ni
Kwa hiyo mtumishi,
Sana.
muombaji sana sana sana.
Sana.
Alafu unakuta yule mtu ni muongo. Na akiongea kitu, kwa mfano labda jana nilimpigia Nancy simu, hakupokea kabisa.
Yeah.
Na hakupiga ile simu. Lakini ukuta paka anashika na Biblia ananyanyua.
Yeah.
Nilikupigia kabisa kabisa kabisa. Lakini una uhakika hii hapa hajanipigia huyu kabisa. Alafu ndo yuko tena ndo anaenda kwenye fire na atapiga fire.
Yeah.
Sasa mimi nashindwa kuelewa huyu mtu ni hizo roho za kifamilia au inakuwaje? Na ni kwa nini mpaka amefikia kwenye utumishi lakini bado hiyo roho inamfuatilia?
Unaona ni kwamba ameokoka lakini hajakombolewa. Hujawakuta watumishi, ni mtumishi mkubwa lakini ana hasira za hatari, anaweza kukupiga na maiki usoni ukimletea za kuleta. Ni sawa, ni mtumishi lakini hajakombolewa bado kwenye hilo eneo la hasira. Unaona?
Anatembea kwa ile neema ya Mungu tu, rehema tu.
Ya mafuta, ile karama aliyopewa na Mungu, sio kwamba kwa sababu ya utakatifu sana. Ukikemea pepo likatoka, usije ukafikiri wewe ni mtakatifu sana. Ni karama ya Mungu. Na ndio maana anayepewa utukufu ni nani? Ni Mungu. Wala usije ukasema mimi Bwana ndio nimefanya hivi na hivi. Utapata kiburi bure. Wakati ndio maana utakapofika mbinguni Mungu anasemaje? Wengine watasema tulitoa pepo, tulifanya hivi, kaa kushoto.
Kwa hiyo mtumishi, basi watu inabidi kila siku wanatakiwa wafanyiwe deliverance, yani kufunguliwa.
Sasa kila mtu kuna vifungo ni vifungo nilivyo navyo mimi ni tofauti na ulivyo navyo wewe, ni tofauti. Mwingine pepo yani hajawahi piga kelele hata siku moja.
Kila mtu ana au unakuta mtumishi mtu yuko amezaliwa kwenye makabila, ametoka ni Mchaga upande, upande Msomali, upande sijui nini. Yote hayo kumbuka makabila yote hayo utata. Utakuja kuja kumkuta na huyu ambaye alizaliwa kama ni Mnyaturu, ni Mnyaturu tu. Unajua ni tofauti na huyu mtu.
Na ndio maana usimcheke mwenzako anapohudhuria kila siku hapa. Shida ulizonazo sio za kwake. Eti huyu anajiendekeza tu, kwani hujui historia yake, anamtafuta Mungu wake. Ndio maana yule kahaba alipokwenda kwa Yesu ameshuka mpaka na anambusu miguu, anamfuta na nyewe. Wakasema he, huyu naye. Akasema hamjui, amependa sana, maana amesamehewa mengi. Kumpenda kwetu Mungu kuna tofautiana. Unaona? Kila mtu kuna maeneo. Sasa huyu, sasa tuje, kuna swali?
Mtumishi, mimi hapo nina swali. Kwenye eneo la kufunga, maombi ya kufunga sana. Watu tumejikuta tunajikita sana kwenye maombi ya kufunga. Sasa mimi hapo nina swali. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba namna hii hamwezi kutoa pepo Ila kwa kufanyaje? Kufunga na kuomba. Sasa mtu unakuta unapita kwenye changamoto mbalimbali. Nitajuaje kwamba hii changamoto ninayoipitia hapa natakiwa nifunge na hii changamoto nyingine haitakiwi nifunge?
Yeah.
Niombe labda maombi mengine. Hapo sasa nitajuaje mtumishi?
Niombe Roho Mtakatifu ndio kazi yake. Na mtu anayekufungua ni Roho Mtakatifu. Sawa. Sasa ni vizuri sana kumuuliza Roho Mtakatifu. Na ndio maana ninawafundisha watu kuisikia sauti ya Mungu. Kuna ndoto zingine unaonyeshwa kila siku. Wewe kila ukifunga jini mahaba lazima akutokezee. Au unakasirika. Unakasirika nini? Mungu anakuambia shida yako ni huyu jini mahaba, dili naye. Unaona? Hata maombi yako. Sasa wewe unaanza kukemea. Kwanza uliza ameingia ingiaje mpaka kafika ndani. Badala ya kuomba rehema, inawezekana kuna vitu vilifanyika huko nyuma vinavyompa uhalali. Ulienda kwa waganga wa kienyeji, yeah? Nasema tunisafishe nitakase. Kumbe walikupa makorokoro, bado wako hapo ndani. Na wanakuja kwa namna hiyo. Sasa unapokuwa katika rehema, Mungu ndio anazidi kukufunulia zaidi. Udili na hilo jambo kia. Unaona? Sasa tunamuona kama huyu anasema yuko kwenye kipaji cha uso. Na mimi nikauliza swali moja kwa moja. Maswali haya nauliza ili watu waelewe. Nimemuuliza huyu ameokoka, sawa, na yuko kwenye mfungo, inakuwaje wewe na ni muombaji ukae usoni kabisa? Anasema ni kweli, huwa kuna saa panakuwa na moto, naenda kubana pembeni. Ndio maana kanisani ulikuwa fire fire, lakini umefika nyumbani vimerudi. Na unarudije? Maana shetani hawezi kupita mpaka amepata mlango. Amepitaje? Wanaeleza wazi kabisa. Ninamkumbusha kifo cha mtoto wake. Anapokumbuka ule uchungu ukianza kuingia, ghafla tu unakuta mawazo kama kapicha ka mtoto wako kamekuja alikufaga. Unaanza yani una sasa hivi. Yani ile huzuni tayari kuna watu wameingia. Juzi nilikuwa namuombea mtu mmoja pale. Nauliza, we umeingiaje sasa kwa huyu mtumishi wa Mungu? Wanasema alikuwa amekaona katoto fulani. Alipokaona akakumbuka mtoto wake. Akasema, jamani, ningekuwa na katoto kama haka. Akasikia tu uchungu. Jamaa tayari ameshaingia. Ndio maana usiendekeze mawazo ya kipumbavu kichwani. Yaani likurupushe wazo kama vile nzi anataka kutulia mdomoni. Najua hivi tukikuona umetulia tu nzi anaingia mdomoni mpaka anakatiza kwenye ulimi. Sio ndivyo ambavyo akili ukikuta shetani analeta ujinga ujinga. Sasa yeye anawaza. Mwingine anawaza mpaka unakuta mpaka machozi yote yanalenga lenga nini? Mtoto alikufa mwaka wewe unasikia uchungu leo. Ndio maana ukisikia nilichokuwa naomba hapa, sikemei tena pepo. Nafunga huo mlango. Nasema roho ya uchungu iondoke. Maana hiyo hajaishughulikia. Kwa hiyo tutakemea hapa, akirudi nyumbani jamaa wanajua mlango wao uko tayari, wanauingiza. Na mwingine unakuta ni hasira. Anafika pale pepo linasema, oh, ametuchoma leo. Mtoto kapasua kikombe. Nani? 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 Ile uko kwenye vibe ile ya hasira, tayari wote wanarudi. Alafu unasema hivi mimi nikoje? Kwani nikiombewa? Sasa kumbe dili na hicho kitu, mwambie hiki kitu asili yake ni wapi? Kimetokea wapi? Mbona kinanitesa sana? Unaona? Ndio maana maombi ya rehema ni ya muhimu kuliko kupiga, kuliko kulipua, kwa sababu yenyewe yanang'oa mzizi wa tatizo. Lakini kupiga tuna dili na matunda tu. Matunda yetu kwa sababu sijui kimefanya hivi. Sawa, utapruni matunda, ngoja mvua inyeshe. Utakuta matawi yamerudi vile vile. Yeah.
Sasa mtumishi, hapo unaposemea kwamba ni wazo tu la uchungu kakumbuka mtoto. Je, unavofika manake hata ukienda makanisani, labda nimekaa kanisani, waimbaji wanaimba, ule wimbo kanikumbusha labda nyumbani kwetu ama mzazi wangu labda nilikuwa naye wimbo.
Machozi yakatoka uchungu. Kwa hiyo na lenyewe pepo linaingia au inakuwaje?
Kumbukumbu zimetofautiana. Sawa. Unaweza ukakumbuka positive au negative. Ukikumbuka kwa sababu ya uchungu wa jinsi sijui ulipofanyiwa nini, yani kuna uchungu wa kutaka kulipa kisasi na kuna uchungu wa toba. Ipo huzuni ya Roho Mtakatifu. Unasikia tu huzuni, unakumbuka hivi mimi nilifanyaje? Yani kuna huzuni iletayo toba na ipo huzuni inayokaribisha mapepo. Mfano kwenye misiba, eti unamkumbuka ndugu yako, unalia, unalia. Sawa, unaliaje? Ndio nilikuwa nakutegemea kila kitu, hela nitapata wapi sasa? We, acha ujinga. Kuna dada mmoja alimkumbuka baba yake wamemnyanyasa watu. Yaani baba yangu angekuwepo. Saa ngapi mzimu ukaingia ukasema ngoja tukutulize mtoto wetu. Wakati Mungu anasema yeye ni baba wa yatima, mwamuzi wa wajane. Wewe umekuwa mjane, unasema yani ningekuwa yupo ameshajipambanua. Itakuja mizimu ikuridhishe. Itakuja mizimu itatue matatizo yako. Na inakuja na masharti yao. Kwa hiyo kuna saa tunapo, mwingine alikuwa na ex boyfriend wake mmoja. Sasa alimfanyia kitu kibaya sana na huyo boyfriend aishakufa. Sasa kila akikumbuka machungu ya yule boyfriend, sasa nisingekuwa na maisha haya sasa hivi. Ndugu, sijini mahaba lazima aje usiku tena. Shida ni kwamba amemkumbuka yule na machungu yake. Ndio maana tunatakiwa kwenye rehema, samehe yote, achilia, hata wewe uliumizwa kiasi gani, hata wewe umeumizwaje, samehe. Wengi milango wameiruhusu wenyewe. Sasa ukombozi ni kudili na hivyo vitu ambavyo vinasababisha pepo aingie, vilimsababisha pepo aweko huko, vinasababisha ukoo wenu wote hamkai kwenye ndoa. Haya ndio maombi ya kuingia sasa kumwomba Mungu. Sasa wengine hata kufunga, yeye anafunga kwa ajili, heri ungefunga kwa ajili ya kwa chanzo kimetokea wapi, nifunulie Bwana. Na unakuta Mungu anakufunulia, anakuletea ndoto, anakuonyesha ya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuwe makini sana. Leta amenaswa nyingine. Yeah. Na unapoona una upungufu fulani kwenye maisha yako ya kiroho, ni vizuri kujiuliza.
Tatiza. Kwao kijijini miguu ya mbele inatembea lakini ya nyuma imevunjika. Akaambiwa huyo ni dragon. Dragon umetoka wapi? Mpaka kijijini. Na huyo mwanamke aliyemkata kwenye nacho. Nasema vifunuliwe leo. Chochote kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ni nini mnafanya? Umepewa mamlaka ya kukanyaga joka, madragon na nguvu zote za yule adui. Wakamwa. Unasema wapi sasa?
Hatakiwi kabisa kufanikiwa. Hatakiwi kufanikiwa.
Nani kasema?
Kwa nini hatakiwi kufanikiwa?
Nani kasema? Nani kasema? Hiyo kauli imetoka wapi? Na neno linasemaje? Afanikiwe katika mambo yake yote, kiroho, kimwili na kwenye nafsi. Nikopokotanisa mwachie sasa, mwachie sasa. Anaachia, anaachia, anaachia. Kichwa isa moja. Yes. Kichwa, kichwa, Leta na manda. Noko boko sakata. Na kifanyaje kichwa chako?
Tunataka kumpasua.
Ramanda.
Kwa nini? Kwa nini afanikiwe?
Sasa nawapasua wenyewe kwa jina la Yesu.
Kwa nini afanikiwe? Hatutaki afanikiwe.
Nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani?
Sisemi, sisemi.
Moto.
Haleluya. Kuna wakati unaweza ukakuta wewe hufanikiwi mpaka unajilaumu, hivi mimi nikoje? Wote mtaenda kwenye biashara, utazungusha hiki na kile, lakini mafanikio yako ni magumu. Sasa huyu wakati anaomba, Mungu akamwonyesha yuko kijijini kwao, alafu kuna nyoka ana miguu ya mbele ya nyuma imevunjika. Hapo naambiwa huyo ni dragon. Movie imeisha. Unaona? Sasa kumbe alikuwa anaonyeshwa roho inayosababisha asifanikiwe. Unaona? Kwa hiyo na huyo dragon ndio anamiliki ukoo. Aliingizwaje kwenye ukoo sijui. Unaona? Sasa kitu unachotakiwa kwanza, toba, kwamba tuliingiza ufalme kwenye familia yetu na rehema. Alafu ndipo naanza kumshughulikia huyo dragon. Wengine ameota anafukuzwa na nyoka. Ndugu, ufukuzwi, huyo nyoka yuko kwenye maisha yako. Wewe ulimuona tu kwa mbali anaenda kule, ndio yuko, ndio roho unayotakiwa kudili naye. Ndio maana hatukuambiwa tukanyage watu, tumeambiwa tukanyage nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha huwa anakufunulia ni nguvu gani unapambana naye, ni roho gani unadili naye. Sasa hata maombi yanamlenga moja kwa moja adui mahali alipo. Kwa hiyo ni vizuri sana mafunuo tunayoyapata yana maana kubwa sana na yana ujumbe mkubwa sana ambao unaweza kukusaidia kukufungua kwenye vifungo vingi.
Mtumishi, nina swali. Hapa tumeona kwamba huyu dada yuko kule kwao kijijini, ndio hiyo roho imempatia hapa. Swali langu ni kwamba hivi kwa nini saa wakati nakuja kuombewa kifungo cha kwanza cha kutoka kisitoke kile kifungo, maana hiyo ni roho zile za kifamilia. Kwa nini sianze kwanza kufunguliwa kwenye zile roho zile za kifamilia, ili hata hizi nyingine zikija majirani, sijui mjomba, sijui shangazi, hivyo zije wakati nimeshatoka kwenye kile chanzo? Kwa nini sana naanza kupigana na majirani, naanza kupigana sijui na nani, kile chanzo kule hakipo na ndo kinakuwa ndo mlango. Kwa nini kisianze kwanza kile chimbuko, kwamba ile mizizi ikatoka kabisa ili vingine
Nancy angekuwa Mungu. Unajua ni ndivyo jinsi ilivyo. Na cha kwanza, siku moja Abiudi alikuwa naimba wimbo wake, ningekuwa Mungu ningeshuka wale wa aina hii ningewashughulikia, mvua yenyewe ningeipanga kwa mgao, ningepeleka. Sasa Mungu amebaki kuwa Mungu. Tunachotakiwa tutamani kumfahamu, maana bado hatujamjua. Ndio maana nasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani. Kuna vitu anafanya mpaka unakosa amani, kwa nini anifanyie hivi? Lakini kadri unapomjua ndio utagundua. Kama Ayubu akasema, yani naona aibu hata kuongea tena. Kumbe ndio huko hivyo. Maana alimwambia, umemuona mamba? Umeona yale magamba yake? Ni mshale gani unaweza kumchoma mamba? Ni mimi nimeweka pale. Akimuonyesha kwamba ulinzi unatoka kwake Mungu. Sasa kadri unavyomfahamu Mungu ndivyo na kwamba kumbe alifanya hivi kwa kusudi hili. Hiki kilitokea. Sasa na jinsi anavyotufungua, kwa nini aanze na kifungo hiki badala ya hiki? Ni yeye mwenyewe. Ndio maana kaa vizuri na Roho Mtakatifu.
Kuna wakati mwingine anakunyima mume aanze kukufungua kwamba sasa unasema kwa nini sasa hivi vyote ningekuwa nimeolewa hata angalau tunafarijiana na mume wangu katika hizi changamoto. Lakini kwanza naanza nikufungue huku ndio uende kwa mume. Na mwingine anasema subiri uolewe kule kule kwa mume ndio nikufungue hivi vifungo hivi na hivi. Kwa hiyo kitu unachotakiwa, omba, kaa karibu na Mungu. Yaani kadri unapojisogeza mbele za Mungu, Mungu ndivyo anavyozidi. Unajua kuokoka ni kama vile tumekuja kwenye nuru, inaanza kutuonyesha uchafu wote. Alafu neno la Mungu ni kioo, unaanza kujitazama. Ha? Mbona imeandikwa kwa kupigwa kwake tuliponywa? Haya magonjwa yametoka wapi? Alichukua laana zetu. Ha? Kioo ndio kinasema alichukua laana zetu. Mbona bado nina malaana? Unaona? Neno linakuonyesha wewe ni nani. Ya? Linakuonyesha wewe ni nani. Sasa wewe haki zako ziko kwenye hili neno. Kwa hiyo unapoendelea kuomba, Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia kwamba wewe ulitakiwa uwe hivi, wewe hiki ni cha kwako, wewe maisha yako yalikuwa yawe ya standard hii. Wewe sasa unapoingia kwenye maombi unadai haki yako. Na unapodai haki yako, Yesu alisema kwenye Luka 18, usiwe mwepesi wa kukata tamaa, na akakupa mfano. Yule mama aliyekomaa na hakimu mpenda rushwa na hajali watu. Lakini mama akamwendea endea. Na kuchangaa watumishi wengine wanasema usinijie jie mara kwa mara, ukija tu mara moja. Hapana. Yesu alisisitiza endelea. Kama unajua msaada wako huko hapa, komaa. Na watu wenye bidii ya kumwendea endea mpaka haki yao ipatikane, ndiyo Mungu anawasaidia. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa mapema.
Lakini unakuta mtumishi ni kwamba imani, mbona ile mwanamke aliambiwa imani yako imekuponya.
Unaelewa imani ni nini?
Imani sasa hata mimi ninavyokuja kwa Mungu natakiwa niongeze viwango vyangu vya imani. Kwamba hichi kifungo cha familia leo sikitaki, leo kiondoke.
Sawa kabisa. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kristo amekwambia nini? Akikwambia aisee, kamatana na yule baba vizuri sana, kupitia huyo mengi yatafunguliwa kwako. Yaani hakikisha kama Elisha aliambiwa, Elia akamwambia Elia, nataka upako mara mbili yako. Sasa ukiniona sana ondoka. Hilo jibu. Sasa umeomba jambo gumu sana, ila ukiniona ninavyoondoka. Unajua kilichomtokea? Haelewi jamaa anaenda wapi, yeye yuko hivi. Amevuka mto na yeye kaunga pale pale. Sasa saa ya kuondoka ndio ilikuwa kasheshe. Kilikuja kimbunga. Imagine kimbunga, umeambiwa angalia kwenye kimbunga. Si tunafumbaga macho. Sasa ukiniona sana ondoka. Na ilibidi Elisha akazane, anatoa macho kuhakikisha sana ondoka napata upako dabu. Na kweli akakiona kitambaa. Alipokidaka kile kitambaa, zile nguvu za Elia zikaja dabu kwake. Kwa hiyo unaposema nina imani kuna kitu umesikia. Kwa nini Yesu alikuwa anawaambia watu imani yako imekuponya? Kuna juhudi we mpaka utoboe paa umshushe mgonjwa, kwa sababu Yesu yuko katikati. Au huruhusiwi, umepigwa marufuku kupita katikati ya watu, lakini ukajifunga mpaka usoni, ukasema liwalo na liwe, wakinigundua na madamu yangu eli nife. Yule mama aliyemgusa pindo Yesu ilikuwa ni kujihatarisha uhai wake. Unaona? Lakini wangapi walikuwa wanamgusa Yesu? Yeye ndio akamgusa. Ina maana hao wengine wote walikuwa hawana imani. Lakini yule alipogusa, ina maana kuna kitu alisikia ndani yake. Nenda kaguse pindo. Alipogusa pale pale, Yesu akasema nguvu zimenitoka. Petro anamwambia, wewe wapi wewe? Nguvu zikutoke? Kuna mtu amekugusa. Wangapi tumekugusa? Sasa nasema kuna mtu amenigusa. Unaona? Kwa hiyo kuna bidii ya ziada. Mungu anakuambia, lakini upinzani ni mkali, lakini wewe unang'ang'aniza. Kama Bartimayo, nirehemu mwana wa Daudi. Unaona?
Unampigia kelele wewe, yuko kule hapo, wewe unapigia watu hapa kelele. Ni rehemu mwana wa Daudi. Unajua Yesu kwa nini alisimama? Yeye ni wa rehema. Hiyo sauti ilimgusa moja kwa moja. Unaona? Kwa hiyo kuna kifungu utapewa na Roho Mtakatifu. Nakwambia ukiomba kupitia huo mstari, majibu yako utayaona hapa. Lakini kariri vifungu vyote, kumbe umevileta mahali pasipotakiwa. Sasa nimetumia hiki kifungu haitoki. Nimetumia, subiri Roho Mtakatifu akupe, akuonyeshe ni dili na ngome gani kwenye ukoo wetu, ni roho gani linalotesa. Weka nyingine hapo. Yeah. Aliota 400,000 zinachomolewa kwenye begi. Anapewa mwanaume mwingine. Akasema kuna mtu kachukua, lakini zitarudishwa. Ni nini kinaendelea kwenye uchumi wake?
Sisi tumechukua.
Ni
Mimi ndugu yake ndio nimechukua.
umechukua. Ni kile kipindi amekuwa.
Ndio, na hawezi kuomba, tumefunga, hawezi kuomba hizo hela.
Pamoja na kwamba alionyeshwa
Anahitaji hakuomba wala hatakiomba hawezi. Sisi tuna nguvu, sisi tuna nguvu.
Leo
Nimempa mme wangu. Mme wangu alinituma.
Lakini si ulisharudisha?
Tulibadilisha ya kwake, tulichukua kwa ajili ya tumechanganya na hela zetu za ujenzi. Tumeweka hela zake kama ulinzi wa fedha zetu.
Kwa hiyo
Ana kibali sana huyu, ana kibali sana. Popote anakotaka kwenda anaweza akaenda. Tumemfunga, tulichukua
neema yake.
Tulichukua fungu lile la hela aliyokuwa amekopa benki. Hakutolea sadaka, alikopa. Sisi tukachukua fungu, tukachukua pasenti yake 10%, 10% tulichukua. Na tumeifunga, tumefanya hela ujenzi na tunaendelea kujenga sasa, tunajenga.
Alikopa milioni
Na ameumia sana kusikia tunajenga nyumba nyingine ya tatu.
Lakini ni ile neema yake mnatembea.
Tunatembea, yes, ya kwetu.
Nikamoso.
Ana neema, ni tumeibadilisha neema yake. Chochote anachofanya ndicho sisi tutaanza. Atapambana sana.
Niko poposheketi.
Tumefunga, tumefunga. Anadharau sana huyu mwanamke, anakujaje mjini anajenga nyumba? Yeye kama nani?
Nikatana.
Na sisi wanaume tumekaa.
Niko
Mwanamke anakujaje mjini anajenga nyumba? Unajua huyu sio mwanamke, ni mwanaume. Wewe unamwona ni mwanamke, sisi tuliona ni mwanaume. Ana akili, lakini tumefunga fahamu zake. Anataka kufanya mambo makubwa, mpaka anawaza kufungua kampuni, lakini hawezi. Tumekamata sisi.
Juzi tuliomba habari ya uchumi, amerudishiwa ndoto tena.
Tumekamata fedha. Nasema tumeficha hizo hela, tunazo, tumechukua, tunazo, tumepeleka kwetu, tumepeleka kwetu, tunazo.
Amepatikana asemaye rudisha sasa.
Hawezi chochote, hawezi chochote, hawezi, hawezi.
Vinarudi. Nakwambia vinarudi.
Anajitahidi lakini hawezi.
Ribo santata.
Anapambana, watoto wake wenyewe ni vichwa, watoto ni vichwa, lakini tunawaharibu tu, tunawaharibu.
Niko kukoteteni nika mosokota.
Hawezi.
Leo menaswa.
Anajitahidi kujitenga lakini hawezi. Na tukitaka kufanya mambo yetu tunamfuata, tunamfuata, tunamaliza.
Nakwambia leo mmenaswa.
Hawezi, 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 hawezi. Nimesema hawezi.
Nasema mmenaswa.
Chochote anachokifanya sisi fedha ndio tunaweka, na akituomba hela tunamwambia hatuna, hatuna fedha, hatuna fedha, hatuna fedha.
Nikatana otene mekikapoto.
Tumemfunga, tumemfunga, hawezi.
Nikaposa.
Mimi shemeji yake, mimi ni shemeji yake, mimi ni shemeji yake.
Nikaposhekete. Leo umenaswa.
Haniwezi, haniwezi, haniwezi.
Umenaswa. Moto upite. Moto upite.
10% tunayo.
Mokotakata na masema.
Ndio maana kila akitaka kutoa fungu la 10 hawezi. Anatoa mwezi huu, mwezi mwingine hatoi, anatoa mwezi.
Wengine hatoi, hawezi.
Mlikamata.
Hawezi.
Mesa
10% yake tunayo.
Nika
10%.
Moto pite. Moto pite. Moto pite. Eketendisa. Kicheko kinakuwa kilio sasa hivi. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Huyu wanasema tumefunga fahamu zake. Alikuwa na biashara na nini, lakini ghafla akaona mambo hayaendi sawa sawa. Sasa alikuja kuomba, mtumishi, hebu tuombe juu ya uchumi. Tukaomba vizuri kabisa juu ya uchumi. Alipokwenda akaoteshwa ndoto. Unaona? Tumeomba juu ya uchumi, anaenda kuoteshwa ndoto. Alipoota ndoto, akaota kuna mtu kachukua hela kwenye begi lake. Alafu anageuka anamuuliza, anamwambia, na akawa anamfahamu kabisa huyo mtu. Anamwambia tutarudisha. Hiyo ndoto sio kwamba ilikuwa mara ya kwanza. Aliwahi kuiota zamani. Lakini baada ya maombi akarudishiwa ile ile ndoto. Unaona, ukiona ndoto inajirudia rudia, ina maana kwamba unasisitizwa kwamba chanzo cha tatizo lako ni hapa. Sasa baada ile ndoto kurudia, akasema inabidi niingie kiundani zaidi. Sasa ndio wakati tunaendelea kuomba kwa ajili ya hiyo ndoto, ndio vitu vikawekwa hadharani kwamba kuna mtu alikopa hela, alimkopa hela, ni ndugu yake kabisa. Huyo ndio amesababisha kumfungia mambo yake. Na ilikuwaje? Aliota ndoto hiyo kabla, aliota amepata hela kiasi kadhaa na mtu akaja kuchukua zile hela, kuomba zile hela. Na kweli akapata hela kiasi kama hicho hicho alichokiona kwenye ndoto. Alafu kesho yake alipata kama milioni 4, alikopa milioni 4. Sasa akaja mtu akamwambia, naomba uniazime nitakurudisha baada ya muda fulani. Akachukua 400,000. 400,000 na milioni 4 ni fungu la 10 la ni 10% ya milioni 4. Akachukua, baada ya muda kweli akamrudishia. Sasa kumbe Mungu anamrudisha kwamba chanzo cha uchumi wako kuyumba ni hii shughuli ulipoifanya. Ulipomkopa tu huyu hizi hela, ni kweli alirudisha. Lakini sasa tangu hapo akajikuta hawezi kutoa fungu la 10. Hiyo shida inaweza kupata. Hawezi kabisa kutoa fungu la 10. Sasa kumbe alipokuwa akitoa fungu la 10 ilikuwa inamsaidia katika kulinda uchumi wake. Atajitahidi ajing'ang'anize, ndiye atatoa, lakini baadaye anashindwa. Kumbe iko nguvu ambayo imeachiliwa inamdhoofisha. Kwa hiyo kuna mtu unaweza ukawa unapita kwenye changamoto fulani, huwezi kuyafanya mambo fulani ya kiroho. Kumbe iko nguvu ambayo inakudhibiti. Inaweza ikawa ni ya kwenye ukoo, au inaweza ikawa mtu amekufanyia kitu, au wamekufunga mahali fulani. Sasa kama hapo naona biashara haiendi, kila anachokifanya kinayumba, kumbe adui kuna mahali amefanya. Sasa alipogundua chanzo kwamba ni siku ile ulipofanya hiki na hiki ndiyo imesababisha haya yote yaliyoko namna hiyo. Kwa kitu inayokusaidia sasa kwamba unafunguliwa, na pia yule mtu unaanza kuishi naye kwa tahadhari. Unaanza kuishi naye kwa tahadhari kwamba kumbe chanzo cha jambo hili ni hapa, maana wenyewe wameshaona.
Na sio kwamba wamefunga tu kwenye uchumi, wameingia mpaka kwa watoto. Kwa hiyo unaona maombi yako yanaanza kuwa ni ya tofauti. Na utajua kwamba kumbe kwa sababu nilifanya. Kwa hiyo chochote walichonifanyia, maneno yoyote, sio kuwaua tena wale watu. Maneno yoyote walionitamkia, vitu vyovyote walivyovirusha, wewe unadili na zile nguvu. Itafika siku wanashangaa, ha? Mbona yule tulizuia? Alafu yeye anaendelea kufanikiwa. Sasa hivi unaendaga kusali wapi? Ni Mungu gani kakufungua? Tumempata mchawi, naye anaokoka, anafunguliwa. Kuna swali lolote?
Kwa hiyo mtumishi, ndoto tunaona ndo mafanikio ya maisha yetu, yani kwamba inatujulisha jinsi tunavyoishi, kwamba yani mtu usipoota kwamba hutajua kwamba unaishije katika maisha yako ya kiroho. Yani ni kama tafsiri ya maisha yako unavyoishi.
Nilipokuwa nafundisha juu ya kuisikia sauti ya Mungu, nilisema kuna namna nyingi na ndoto ni mojawapo. Sasa wewe ni lazima ujicheki, hivi Mungu wangu huwa namsikiaje? Mwingine anasikia tu sauti moja kwa moja, ndio staili yako ya kusikia. Mwingine ndoto. Sasa wewe wa ndoto ukiona huoti, lazima ujiulize, mbona siku hizi Mungu hasemi na mimi? Mwingine ni neno tu unasikia linakuongoza, linasema lenyewe. Linasema. Sasa ukiona hiyo hali imekata, lazima ujiulize, kwa nini hii hali sisikii tena? Kwa hiyo sio njia ya ndoto tu. Kwa wengine ni kwa njia ya unabii, mwingine maono, tumekaa tu anaviona vitu. Hiyo hali kwanza ipalilie kwa kulisoma sana neno la Mungu. Itakusaidia. Itakusaidia. Maana utaelewa haraka ina maana gani, Mungu anasema nini. Mimi mfano siku moja nimekuja hapa nikaona mkate na vipande vya nyama nyama pale, alafu kunguru akapita. Wakati ninaomba, nilikuwa naombea juu ya mambo yangu fulani. Nikavutiwa na kile kituko. Wakati naangalia huku ndani nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ndivyo nitakavyokulisha. Unamwona kunguru alimlisha Elia mkate na nyama. Sasa kumbe ndio ilivyokuwa. Saa hiyo hiyo mimi kwangu ni ujumbe mkubwa na ninafurahi kabisa Mungu amesema na mimi leo. Lakini staili yenyewe hakuna aliyejitikisa kusema Mungu amesema hivi na hivi hata kuacha sijui. Haikuja namna hiyo. Nimeisikia tu kwa, au mwingine utasikia tu kifungu kimekuja. Mara nyingi zamani, siku hizi haijitokezi sana. Nilikuwa nikifungua Biblia pap, yani kifungu nitakachokikuta, yani utafikiri ninaongeleshwa na Mungu mwenyewe mpaka unalia machozi. Au maombi anayoyaomba hapa Daudi. Unaona, mimi mbona sijafikia level hii? Kwa hiyo unakuta ile hali unayojisikia imepata tafsiri yake pale. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo Mungu anazitumia kusema na sisi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ujitafute, ujipate, useme Mungu wangu anaongea.
Amen.
Halafu sasa ukue na wewe, sio akisema wewe ni Mungu kweli. Sio mtu akipiga hodi mama yako au mtu naye hodi, jamani sasa hizi wewe ni nani? Kama sasa nikiwa narudi nyumbani, wanajua namna yangu ya kugonga geti. Sasa kila siku wewe ni nani? Sasa hivi wanajua tu hii ni staili ya baba, tunakuta geti linafunguliwa. Kwa sababu gani? Wamenayajua mapigo yangu. Fika mahali umjue Mungu. Akisema sio hivi wewe kweli ni Mungu. Anasema baba asante. Maana tayari umeishaijua vizuri. Hata akikwambia kamchinje Isaka, ana uko tayari. Akwambia acha acha. Yaani endelea kumsikiliza. Anataka kwambia kamchinje Isaka, umsikilizi mara ya pili, umezima data. Atakapo leta message nyingine data zimezimwa. Umeshakaua ka Isaka ka watu. Kumbe ilikuwa huja message nyingine ya kusema kwamba usimchinje, nimeona moyo wako tayari. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji tuwe connected kila wakati, data ziwe on. Ndio maana ukiona huoti ndoto, sema he, ni bando imeisha au ni mizimu imechukua yao. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema asante kwa ajili ya haya tuliyojifunza.
Mungu mwaminifu, naamini utafungua macho ya kila mmoja akujue wewe na jinsi unavyoongea naye, na kwenda kinyume na roho za upofu zinazowafanya watu wapate giza kwenye fahamu zao. Ni katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Pia kama unahitaji mawasiliano, namba yangu ni 0743605879, au ukitaka ushauri wa moja kwa moja unaweza kutukuta hapa Uchumi House, ni Arusha hii, barabara ya Uhuru Road. Kuna duka la Voda kwa hapo chini kwenye hii ghorofa yetu, ghorofa ya mwisho kabisa hapa. Unaweza ukaja na ndoto zako tukashauriana. Lakini ukiota ndoto usije kwangu ili mimi nikutafsirie. Anza kuitafakari. Ukija tutaungana pamoja tuombe, Roho Mtakatifu ataifafanua.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen.
Amen.